Kama uliona ule utani au madongo ambayo walikuwa wakiandika mashabiki kuhusiana na Harmonize kuzungumza Kiingereza, na wengi wakawa wanamwambia hajui Kiingereza, wengine wanasema bora aache kuongea Kiingereza, ana vitu vya namna hiyo. Sasa pia leo shabiki amemuuliza hilo swali Harmonize wakati akiwa kwenye Insta Live akizungumza na mashabiki wake baada ya kutoa wimbo mpya aliomshirikisha Mnigeria Naira Marley, na wimbo unafahamika kwa jina la Ushamba Remix. Sasa msikie Harmonize alichofunguka kuhusiana na yeye kuambiwa hajui Kiingereza.
It's time to promote our music. It's not time to promote our language. Our language is big. It's almost there. And lugha yetu ya Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa na mataifa kama sita. Wachina kwa wanajifunza Kiswahili. So tumepromote sana through music, fashion, sio nini. So it's time to promote our music. Muziki wetu haujulikani sana kwa sababu ya lugha tunaoimba. Lugha yetu ni kubwa tayari. So it's time to mix. You can sing in Swahili na ukamix na Kizungu, muziki wetu utafika mbali zaidi, kwa sababu mtu ili aweze kuelewa ngoma lazima ashike some lyrics. So unaweza kuimba Kiswahili lakini ukachanganya kidogo na Kizungu kumfanya aelewe. That's what I mean, like it's time to promote our music. We've been promoting our language for so long. Na kingine, ukiwa unazungumza Kiingereza nakosea, natakiwa ujue kwamba Harmonize is class 4. I mean, nimeishia form 4, tena form 4 yenyewe hata sikumaliza form 3. So it's not my language, man. I'm just trying to go with them. So don't worry. Don't worry about my pronunciation. Don't worry about the way na type si nini. Mimi nimezaliwa hapa kwenye Lele, Kiswahili ndo lugha yangu na Kimakonde halisi kutoka Mtwara. So it's not my language. And I'm letting that because I want to promote my music. I want to promote my country. And the music that I'm making right now, I just feel like I want to go global. So I have to speak that language. I have to sing that language. No way yet. But it's not my language. I'm not even feeling good when I'm talking to you through this language. But I have to do that because I want to connect with the world. I want the world to understand what I'm talking about. I want the world to connect with me. I want the world to see and to understand my deepest lyrics. That's why I'm forcing myself to speak that language. But it's not my language. I don't even like. Nangu la ngutongo chima konde kila muna pilikane. Au nionge Kiswahili kila mtu aelewe. You got my point? Yes, sir. Who want to join me? Who want to join me right now? I'm going to talk to somebody. Gee. Of course, man. If you don't want to kill, if you don't call yourself king, when mtumwa, call yourself, like, inspire yourself. You have to inspire yourself, man. Call yourself, I'm a king. Call yourself whatever you want. I'm a boss. Call yourself whatever you think that you can deserve. Usubiri mtu akwambie, so, you know what? You're the boss, you're the king. No, man. Kwa kama hutaki kujiita king, basi wewe ni mtumwa. Haya, tukuite mtumwa basi. Ni mtumwa. Don't say that shit. Be proud of yourself. Ukifanya kazi, pime kazi yako, pima kazi za wenzako. Anaona kabisa, okay, kazi yangu is doing very good. Okay, be proud of it. Because if you're not being proud of yourself, nobody will be proud of you. Period. If I drop music today, na nikiona kabisa the song is doing very good, I will say this song is number one. I don't want you to say it. Kwa usiposema kwamba Ushamba ndo number one song sasa hivi ndo lini? I have to say myself this is number one song, and I'm saying this to my fan. If you hate, you're not my fan. Keep hating. And you won't stop me being proud of my songs. Be proud of my shit. Be proud of myself. You'll never ever stop me. Tukisema like at the time Country Boy is number one rapper in Tanzania, mtu anaweza kukataa. Ukienda Clouds FM pale, si top 20, the number one is far by Country Boy. Sasa mtu mwingine anabisha, sasa unabisha nini? Unabisha nini? Ukisema like Ibra ndo msanii ambaye watoto wa kike wanampenda, people's choice, ladies choice, wanampenda. Mwingine anabisha. Sasa unabisha nini? Wakati ikipigwa nitachelewa, watoto wa kike wanachanganyikiwa, wanatamani.